The biggest Russian energy company, Gazprom, is interested in coming to Tanzanian market
Wana Fuse, shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Ni matumaini yangu mko poa. Kama kawaida, Mungu ndo kila kitu kwetu, tunamtanguliza kwa neema zake na tunamshukuru kwa neema ambazo tunazijua na tuzozijua. Tunamuomba msamaha kwa mapungufu yetu, na ambao mambo yao yanaenda vizuri tunaombea Mungu awabariki, ambao wana mapungufu na wana mitihani Mungu awafanyie wepesi. Hapa balozi ana kitu ambacho siku za mbele huenda tukakishuhudia ni kampuni kubwa zaidi ya Gazprom, ambayo ndo kampuni kubwa zaidi ya nishati nchini Urusi, ambayo ni Gazprom, ina nia ya kuja kufanya biashara ambayo biashara kuu ni vituo vya mafuta lakini vilainishi. Kwa hiyo Gazprom ina nia ya kuja Tanzania. Kwa hiyo ambao mko kwenye biashara hiyo, nadhani kuna fursa mnaweza mkashirikiana nao, mkaangalia ni sekta gani ambayo mnaweza mkafanya biashara pamoja, lakini pia ni watu ambao wana uzoefu kama tunavyofahamu, na sio tu vituo vya mafuta bali uhifadhi. Wana teknolojia ambayo iko very advanced kwa sababu ndio biashara yao kuu ambayo wanaifanya. Kwa siku za mbeleni tusishangae kuona Gazprom inaingia nchini Tanzania. Niliziona baadhi ya vituo vya mafuta vya Gazprom nchini Urusi.
with their motor gas. They are promoting motor gas, which is used as engine to vehicles, and they have equipment, they have these gas engines, they have facilities for storing and special gas stations where these vehicles can get this motor gas. This is a project that they are promoting.
Je, Mwanafunzi, naomba niambie kwamba kwenye comment section wakija ni vitu gani ambavyo unadhani tunaweza tukafaidika navyo. Bado tunaendelea na uchambuzi wa vipande tofauti tofauti vya video, kwa kuna vipande vingine ambavyo vinakuja.